Tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu ambao ametupa fursa hii tuweze kuwa pamoja tena katika mafundisho ya Biblia Husema, ili tujue Mungu anasema nini na anatuambia nini. Mwenyezi Mungu mara nyingi anaongea na watu wake kupitia kwa maandiko, na hiyo ndio sababu tunakaa muda mrefu katika maandiko ili tuweze kuwasiliana na Baba yetu aliye mbinguni. Karibu sana mtazamaji. Mimi kwa majina naitwa Moses Ongoro. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Asante. Na mwenzangu, niko na wenzangu pia.
Nami naitwa Mwalimu Fula wa Siaya. Mtazamaji mpendwa, na kukaribisha katika kipindi hiki. Je, hujambo? Karibu.
Asante. Pia tuko hapa na Mwalimu Gladson.
Nami nachukua fursa hii kuwasalimu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki. Hamjambo? Karibu tena.
Asante. Pia tuko na Mwalimu Elizabeth.
Ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo, hamjambo na karibuni. Majina umesikia ni Elizabeth, karibu.
Asante. Bibi mwalimu, tuongoze kwa ombi.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa makuu ambayo umetutendea kwa maisha haya. Tupigania kwa njia ya pekee katika kututuma kuleta neno lako. Tunakuhitaji sasa, Roho wako atuongoze, atupe mawazo yaliyo mema, atukumbushe neno linalostahili kutolewa kwa watu wako kwa ajili ya maandalio ya kurudi kwako mara ya pili. Tukumbuke sote kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Asante, tunashukuru sana tena tumerudi tukiendelea na ile mafundisho ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kurudi kwa Yesu Kristo. Kumbuka tulianza na sehemu ya matayarisho ambayo Yesu alisema kurudi kwake kuna mambo fulani ambayo lazima itendeke kabla hajarudi mara ya pili. Na hizo ishara alipotupa tulijifunza mengi katika maandiko. Kama umekuwa ukitufuata, naamini ya kwamba umekuwa ukiandika hata haya yote katika kitabu, na ili tukitoka wewe pia unarudi unasoma katika Biblia wewe mwenyewe, na Roho Mtakatifu anakuongoza. Na pia Yesu akaeleza wanafunzi wake ambao pamoja nasi ya kwamba atarudi mara ya pili. Sehemu ya kwanza katika kurudi kwa Yesu mara ya pili tulijifunza Sabato iliyopita. Tukapata Yesu ameahidi wanafunzi wake wote ya kwamba alikuja mara ya kwanza na akarudi mbinguni kutayarisha mahali ambao tena anarudi mara ya pili kuchukua watu ambao wanamwamini na kuenda kukaa nao katika mahali ambao amewatayarishia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio tumaini ambao tuko nayo. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambao Yesu ameongea juu ya kurudi kwake. Sehemu ya pili ya leo tulikuwa tunataka tuangalie, je, ni Yesu peke yake ndio aliongea juu ya kurudi kwake mara ya pili? Je, hapo zamani katika Agano la Kale pia kuna unabii, kuna manabii ambao walitabiri kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili? Na je, katika Agano Jipya wanabii gani ama wanafunzi gani ambao pia wanafundisha juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili? Na wakati wetu, je, ni wakina nani wanafundisha kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili? Hili jambo ukielewa vizuri itakuweka katika nafasi nzuri ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. So leo hivi tunataka tuangalie, tufuatilie wale wanaofundisha habari ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Hawa wanaitwa namna gani na walianza lini? Unaona? So lazima unaposikia kuna watu naitwa Adventist. Maana ya Adventist ni nini? Ukisoma hata ukigoogle maana ya Adventist utaambiwa ya kwamba ni wale wanaofundisha ama kuamini kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili wakionekana mawinguni. So leo hivi tunataka tuone Adventist, wale wanaoamini kurudi kwa Yesu walianzia wapi? Nani Adventist wa kwanza? Kwanza ningependa tuangalie katika kitabu cha Luka 24, Luka 24 aya 44. Tungependa tuangalie hapo tuone Yesu mwenyewe anasema nini.
Luka 24
aya 44.
44 inasoma hivi.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Sasa Yesu anasema lazima itimizwe yote iliyoandikwa kuhusu yeye katika Torati ya Musa. Musa aliandika nini kuhusu jambo hilo? Na manabii waliandika nini kuhusu juu ya Yesu Kristo? Na pia Zaburi waliandika nini kuhusu jambo hili? Sasa mambo hii ambayo inahusiana na kurudi kwa Yesu mara ya pili, ndio tunataka tuone hawa walishuhudia nini kuhusu. So tunataka walimu hapa tuweze kuangalie yule Adventist wa kwanza, kwa sababu Adventist ni yule mtu yeyote ambao anaamini kurudi kwa Yesu Kristo mawinguni mara ya pili. So ikiamini hiyo, basi wewe ni Adventist. Mwalimu Gladstone, ningependa sasa tuanze, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba manabii wote, hata ukisoma ile Matendo 10 aya 42 na 43, inasema manabii wote walitabiri juu ya Yesu Kristo.
Naam. Naam. Juu ya kurudi. Yeah.
Sasa hebu tuanze tuangalie nabii wa kwanza kuanza kutabiri juu ya kurudi kwa Yesu Kristo ni nani?
Mwalimu, moja kwa moja nitaka kwenda katika kitabu cha Jude. Yuda ni 1 fungu lake la 14 na 15. Ndipo tuweze kuona nabii wa kwanza kabisa kujadili jambo hili na kulileta kwa watu alikuwa ni nani?
Niko hapo Mwalimu Mweri.
Naam, nisomee mwalimu.
Inasema hivi: na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
Naam.
Niendelee mpaka 15.
15.
Anasema, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Naam, nafikiria kwamba tukiangalia ni akina nani ambao wamewahi tabiri kuhusiana na kurudi kwake Yesu Kristo. Enoch tunaambiwa ni wa kisasi cha saba kutoka Adam. Huyo aliishi miaka nyingi ya kitambo sana kabla ya Yesu kuweza kuzaliwa. Tunaambiwa ya kwamba yeye aliweza kutabiri na anasema maneno haya wasiwasi ya kwamba aliona akisema, angalia Bwana anakuja na watakatifu wake maelfu na maelfu, na kazi anayokuja kuifanya ni kuhukumu. Na anasema kwamba atahukumu kila mmoja. Tutaenda kwa ndani tuweze kuona jinsi vile anavyokuja kuhukumu watu. Tunaona ya kwamba Enoku katika kisasi chake cha saba kile aliwahi tabiri ya kwamba Yesu Kristo anakuja na kazi atakayokuja kuifanya ni kuwahukumu watu.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo Enoch kama Mwadventista wa kwanza ametabiri ya kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya pili.
Naam. Naam.
Na jambo ambalo tunaona ya kwamba ameona Yesu akirudi mawinguni na maelfu ya malaika.
Mawinguni na maelfu na maelfu Naam.
Na
Yaani unajua unaposema hivyo kuna wengine wasema kwamba anakuja kisirisiri. Enoch anasema tazama yuacha mawinguni, anakuja na maelfu na maelfu.
Mawinguni.
Maelfu na maelfu. Wale ambao tunaamini katika kurudi kwake mara ya pili ni wale malaika ambao watakaomsindikiza kuja kuchukua watu wake.
Na hiyo Yesu pia aliongea juu yake katika alipokuwa amesema wakati wa kurudi kwake anakuja na malaika.
Naam.
Mwalimu, hebu tupatie tena shahidi wa pili katika Agano la Kale, kwa sababu Yesu anasema manabii hao wote walitabiri hata kurudi kwake mara ya pili.
Asante. Katika shahidi wa pili katika Agano la Kale, ndugu msikilizaji mpendwa, tutasoma pamoja nawe katika kitabu cha Ayubu.
Wacha nikusomee mwalimu.
Soma.
Ayubu ni 19:25.
Ndio.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. 27. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unasimia ndani yangu.
Asante sana. Mtazamaji mpendwa, hapo tunaona ni maneno kutoka kinywani cha Ayubu mwenyewe, na tunajua mateso, shida, dhiki ambayo Ayubu alipitia, lakini katika hiyo hali yeye mwenyewe anatabiri kwamba mteteaji wake, mtetezi wake yuko na atamuona, ingawa yuko katika ile hali ya kuumia, ile hali ya kudhoofika kiafya, lakini kuamini kwake anaamini ya kwamba kuna siku Yesu Kristo atarudi na atamuona kwa macho yake pasipo kuambiwa na mtu mwingine. Walimu wenzangu, tukitazama historia ya ulimwengu huu, kuna wale manabii wa uongo ambao Yesu mwenyewe aliwatabiri. Walisema ya kwamba kuna wakati Yesu alitabiriwa kwamba anakuja, huyo Yesu hatukumuona mpaka wa leo, lakini huyu anasema ya kwamba yeye atamuona kwa jicho lake mwenyewe. Kwa hivyo hata na wewe msikilizaji mpendwa, wewe pia utaweza kumuona. Na Zaburi 53.
Maybe mwalimu, ningependa hapa kabla hatujasonga pale, kitu ambao tunapata kwa huyu ushuhuda wa Mwadventista wa pili ni ya kwamba anamuona Yesu akirudi kwa macho yake.
Naam. Ndiyo. Kwa macho yake.
So ni kumaanisha vile Yesu alisema ya kwamba ataonekana kwa macho, mtu yeyote ambaye anahubiri kurudi kwa Yesu kwa siri na sio kuonekana macho, sio Mwadventista na anahubiri injili nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao mwalimu Elizabeth, ningependa pia maybe tuongoze mshahidi wa tatu katika Zaburi.
Asante. Tutasoma Zaburi
Sawa, Yesu amesema katika manabii na Zaburi.
na Zaburi. Zaburi 50 fungu la 3, mtazamaji wetu nitasoma pale. Nasema Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Kwa hiyo tunaona Daudi naye anasema Bwana atakuja na atakuja na watakatifu, na moto utakula katika dunia, kama vile ambavyo Henok alitabiri ya kwamba waovu watateketezwa, wataangamizwa, maana watakuja kuhukumiwa. Katika kitabu cha Yuda 1:15 tumesoma hivyo. Sasa tunaona Daudi naye anatoa unabii, kwa sababu tulianza na ile neno kutoka Luka 24 mstari wa 44, nasema ya kwamba haya ndio niliandikiwa katika manabii, Torati na Zaburi. Kwa hivyo Zaburi ndio hii tumesoma. Daudi anahakikisha kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ya kwamba Bwana atakuja na moto utakula, tufani itavuma, anasema milima itahamishwa, bahari itakimbia. Kwa hiyo itakuwa tufani ya ajabu. Ameona kabla Yesu hajarudi mara ya ngapi? Na ametoa unabii.
Mara ya pili.
Kwa hiyo mambo haya ni uhakika. Wewe unayesema watu watachukuliwa kwa siri, huo ni uongo. Na waongo hawata irithi nchi. Asante.
Asante. Kwa hivyo ningependa pia baada ya kuona, tumeona ya kwamba kuna mashahidi. Mwadventista wa kwanza ni Enoko, tumepata Mwadventista mwingine ambao ni Ayubu, tena tumepata Mwadventista mwingine ambao ni Daudi. Ningependa pengine mwalimu Wasiaya, tuangalie katika Agano Jipya sasa, kwa sababu wako wengi.
Naam.
Ukiangalia Matendo 10 inasema manabii wote wametabiri juu ya kurudi kwa Yesu.
Ndiyo.
Sasa maybe tuangalie kwa uchache katika Agano Jipya wakina Paulo.
Sasa nikusomee mwalimu.
Je, wametabiri?
Ndiyo.
Matendo 10 mstari wa 42 na 43.
Ndiyo.
Nasema hivi, 42 nasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. 43. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo hapo tunaona Paulo mwenyewe anashuhudia kwamba kurudi kwa Yesu mara ya pili lazima itatimia. Na amesema ya kwamba manabii wote, tukiangalia manabii katika Agano la Kale, kina Daudi, kina Isaya, kina Jeremia, wote walizungumzia juu ya kurudi kwake Yesu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni bayana, litatendeka.
Sababu Paulo mwenyewe amedhihirisha akizungumza kwamba hakuna shaka ambalo tuko nalo kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Okay. Asante. Sasa tunaona ya kwamba hili mambo ya kurudi kwa Yesu Kristo ni habari ambayo inatakana tutilie maanane kila mmoja wetu, kwa sababu hapa ndio unapata ya kwamba Yesu alisema watu wengi watadanganywa. So tunaenda polepole ili mtazamaji wetu mwenzetu tuweze kuenda pamoja katika imani hii na tumaini hili. Maybe ningependa pia tuangalie katika Agano Jipya.
Naam.
Tuone Mwalimu Gladson, ushuhuda gani hawa wameshuhudia nini? Kwa sababu tumeona Agano la Kale, tumepata ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya pili.
Naam. Naam.
Na manabii hao wote pia wameshuhudia hilo.
Naam.
Na je, katika Agano Jipya ushuhuda gani ambao tunapata?
Nikienda katika kitabu cha Tito 2, nianzie pale. Tito 2 fungu lake la 13 inasema hivi: Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Yaani Paulo anatuweka katika hali ya kuweza kuwa na tumaini. Ya kwamba tunatazamia tumaini hilo lililo kuu na ni lenye baraka. Manake Yesu mwenyewe atafunuliwa. Manake mambo haya tunayozungumzia leo hivi tunatazamia kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Ayubu alisema ya kwamba yeye atamuona yeye mwenyewe na jicho lake, sio la mwingine. Sasa tunaona ya kwamba Paul anaweka himizo kwamba tuwe na tazamio la kuweza kumuona kufunuliwa kwake. Kwa njia nyingine kudhihirishwa kwake. Sio kwa kisiri. Tukifunua mambo tunayaweka wazi.
So Paulo anaposema tumaini lenye baraka, ni kuonekana kwa Yesu, mawinguni sio kwa siri.
Naam, kuonekana Yesu mawinguni mara ya pili, Sio kwa siri.
Kwa siri sio tumaini lenye baraka.
Hilo sio tumaini. Maana hiyo ni kitu ambacho kimefanyika fiche. Lakini hili Paulo analiweka wazi kwamba ya kwamba atafunuliwa na ataonekana, atakuja kwa kishindo, kwa tufani, na watu wengi watamuona kwa macho yao. Labda niseme tena kwa ushahidi mwingine. Kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Basi nataka kwenda kwa ushahidi wa pili, Petro wa pili, Mwalimu Elizabeth. Petro wa pili.
Pengine kabla pengine Mwalimu Elizabeth alikuwa na
neno la kuweza kuongezea.
Labda jambo ambalo ningetaka tu kusema ni kwamba watu wanaposema atakuja kwa siri, wengine wanasema ati ukisha kufa unaenda mbinguni. Sasa sijui Yesu atarudi kufanya nini? Kwa sababu anasema wote waliokufa wako makaburini, na atakaporudi sauti yake wataisikia. Na kila jicho litamuona, hata waliomchoma. Sasa kama wataenda mbinguni hawa kwa siri waliokufa, ni kumaanisha kwamba hata waliomchoma hawatamuona. Na yeye ameahidi ya kwamba watamuona. Ndio tunaona katika Petro wa pili hiyo, mwalimu, 1:16 inasema hivi. Nitasoma mstari, yani sura ya kwanza mstari wa 16. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Kwa hivyo si hadithi zile ambazo tunaambiwa oh, sijui watu wananyakuliwa, sijui oh, mtu akifa ndiye anaenda. Hiyo haiko kwa hawa walioshuhudia. Waliuona ukuu wake. Alimchukua Petro na wenzake wakaenda mlimani, akawaambia nataka kuwaonyesha ukuu ambao nawaambia kila siku ambao nitakuja nao. Akabadilika mavazi yake akawa meupe, akaongea na Elia na Musa pale juu ya mlima katika siku 7 ambazo walikuwa nazo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Petro anatoa ushuhuda wa ukweli ya kwamba si hadithi tu ambazo walisimuliwa, bali waliona wao wenyewe na wakaandika. Kwa hivyo na sisi mambo haya yameandikwa ili yatusaidie.
Ati oh, mwalimu, oh, ati mtu amekufa ameenda kula lunch mbinguni.
Hiyo hizo ndizo hadithi za kutungwa.
Ati tutakuja kuingia hizi manyumba makubwa kubwa, ndio tutaingia pale.
Unaona mwalimu,
Haitasalia jiwe juu ya jiwe.
Napenda sana jinsi vile Petro anavyoiweka. Anasema maana hatuku.
Hatukufuata hadithi zilizotungwa. Kwa hivyo hata nyakati zile kulikuwa na hadithi ambazo zilikuwa zinaenea. Sasa yeye anasema hatukufuata hizo hadithi ambazo zilizotungwa na watu. Ila yeye anasema kwamba zilizotungwa kwa uwerevu. Tulipowajulisha ninyi nguvu zake Yesu Kristo na kuja kwake. Sasa kuna neno hili anasema kwamba nguvu zake zipo. Jinsi vile alivyotwaliwa akaenda mbinguni, yeye ana uwezo tena ya kuweza kurudi hivyo hivyo. Kwa hivyo anasema kwamba hata katika kurudi kuja kwake pali tulikuwa tumeuona wenyewe. Ni mambo ambayo walioyashuhudia wenyewe. Kwa hivyo yeye ni shahidi wa kusema mambo ambayo ni ya hakika ya kwamba Yesu Kristo amechukuliwa ameenda mbinguni, na hivyo ndivyo atakavyo, jinsi vile tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuliona ya kwamba jinsi vile alivyoenda 1:10 ilisema ya kwamba alivyoenda ndivyo atakavyorudi.
Mwalimu, kuna umetukumbusha jambo fulani. Hizi hadithi ambazo zimetungwa tunapata hata katika Timotheo wa pili 2:16 na 17.
Naam.
Tumepata wengine walitunga ya kwamba watu wamefufuka, wanaendelea kufufuka bila watu kujua.
Naam.
Na wameenda mbinguni.
Naam.
Na tukapata Biblia inasema hawa wamepoteza watu wengi sana.
Naam.
So hili ndio mambo ambayo natakana kuangalie. Maybe ulikuwa unataka kutuonyesha tena ushahidi mwingine katika Agano Jipya.
Nilitaka kuleta ushahidi mwingine katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Nisome pale. Mwalimu Wasie.
Naweza kukusomea mwalimu.
Yohana wa kwanza, hebu soma hiyo 3:2.
3:2. Inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Halisi.
Yeah.
Unajua Yohana anapozungumza anatuandikia sisi barua. Na barua hii inaandikwa kwa kila mmoja. Ya kwamba yeye Yesu Kristo anasema sasa hivi hatujajua. Manake tunaishi katika hali ya kupapasa papasa kutafuta ukweli. Lakini atakapodhihirishwa ndivyo tutakavyokuwa kama yeye. Miili yetu itabadilishwa. Kwa hivyo kuna hali hii tunayoizungumzia, kuja kwake, kudhihirishwa kwake, kuonekana kwake. Hayo ni mambo ambayo tunayoambiwa na sisi tunajenga imani yetu ya kwamba atakapodhihirishwa nasi tutafanana na yeye. Yaani tutabadilishwa tufanane na yeye mwalimu.
Asante. Mwalimu Wasia.
Naam, jambo ambalo linafurahisha katika hilo fungu ni kwamba sehemu ya pili inasema wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Yaani hatujui jinsi tutakavyokuwa, lakini atakapokuja tutajua tutakavyokuwa, na anasema ya kwamba tutafanana naye. Kwa hivyo ile dhana ambayo watu sema kwamba mtu akifa akienda mbinguni, hiyo ni uongo kabisa.
Mwalimu Wasia.
Naam.
Hebu ningependa usome tena hiyo mstari wa 3.
Mwalimu, niko pale. Inasema hivi. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Yaani tukiwa na matumaini ya kwamba Yesu atakapoonekana sisi tutafanana na yeye, tutabadilishwa, tutavishwa miili mpya, na aliye na tumaini hili anaendelea kujitakasa.
Asante.
Siku baada ya nyingine.
Mwalimu Wasia.
Naam.
Kuna jambo ulikuwa nataka kuitilia nati pale ili mtazamaji pia aweze kuona ya kwamba hili tumaini la kurudi kwa Yesu Kristo kuonekana mawinguni ndio tumaini lenye baraka ambao kila mtu ambako na hiyo tumaini basi utafanana na yeye.
Ndio, ni kama vile tumesoma tu katika hicho kitabu kwamba tuweke matumaini yetu kwamba Yesu hakika yuko njiani anarudi, isipokuwa tu ni vile wakati na siku ndio haijulikani. Lakini vile imetabiriwa, vile Biblia imesema ni kwamba atarudi kwa mara ya pili. Kwa hivyo tumaini langu na lako mtazamaji mpendwa, tujue ya kwamba Yesu atarudi kwa mara ya pili.
Asante.
Mwalimu, I wish angeenda Matthew 16:27. Inasema hivi, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapo mlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Yaani inatuonyesha kwamba Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake ilivyotabiriwa zamani zile, na yeye anakuja kulipa kila mmoja. Kwa hivyo anakuja tuweze kujenga tumaini ya kwamba Yesu yuache hivi karibuni.
Mwalimu Elizabeth, hii kurudi kwa Yesu Kristo, point ambayo tumepata ni ya kwamba ameshuhudiwa na manabii wote.
Naam mwalimu.
Tumepata katika manabii wa zamani, Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano la Kale.
Na tumepata ya kwamba mpaka imefika kwetu ambao tunaamini wote hawa wanaitwa Waadventista. Pengine hata kama mtu ni Mpentekoste lakini ameamini ya kwamba Yesu Kristo atarudi mara ya pili na kuonekana, basi yeye anaitwa Mwadventista.
Ni Mwadventista. Ndio.
Wewe ni Seventh Day Adventist, umeamini hiyo, basi ujue kwamba wewe ni Mwadventista.
Wewe ni Mwadventista.
Kila mtu, hata Waislamu, kuna aya ambao inasema ya kwamba Yesu Isa ni alama ya kiama siku ya mwisho.
Wanaamini pia.
Wanaamini hiyo. Ujue ya kwamba hiyo ni tumaini lenye baraka ambayo natakana kila mtu aamini. So kitu ambacho nilikuwa nataka uangalie, kuna points hapo ambayo imeletwa pale. Wakati Yesu Kristo anarudi mara ya pili, hapo anakuja kufanya nini? Kutoa zawadi. Jambo gani ungependa kusisitiza pale? Mwalimu Gladstone ameweka hapo.
Asante. Nafikiri tutaangalia Ufunuo 22 mstari wa 12 ambao nitaweza kuongoza kwa kusoma. Inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tunaona jambo hapa la pekee ya kwamba anakuja na ujira, yani ujira ni mshahara.
Ni zawadi.
Zawadi.
Naam.
Ni mshahara. Ujira ni mshahara kwa wale walioajiriwa. Kwa hivyo hapa tunapokaa hapa mbele tukizungumzia hili neno, hii ni kazi tunafanya. Ajira, mshahara unakuja, yani tumeajiriwa na Yesu katika shamba lake. Kwa hivyo tunaona mshahara unakuja, na amesema anakuja na ujira kumlipa kila mtu.
Na mwalimu Eliza, ikiwa Yesu huyu atakuja kisirisiri, watu wanasema hata tangu zamani watu wanaenda kisirisiri.
Naam.
Kwani atakuja mara milioni ngapi? Anakuja kwa mtu mmoja anakupatia ujira wake, unaenda yaye kisiri. Tena mwaka ingine anakuja kisiri anakuletea ujira wake. Hiyo ndio hivyo itakuwa amani?
Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Anasema yeye atakuja mara moja na anakuja na ujira kumlipa kila mtu. So unasikia anasema kila, sio eti last year, jana, juzi, hapana. Hizo ni hadithi zile ambazo tulisema za watu ambao walijitungia, ambazo Petro anakataa, kwa maana yeye aliona na macho, walimuona. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu hatakuja kama vile ambavyo tunasikia hadithi za watu zikisema ya kwamba atakuja kisiri. Na sasa ikiwa anasema atamlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, anakuja na huo ujira wake, yani amebeba, anakuja nao. Na sasa hawa nao wanaoenda wanapewa nini?
Asante.
Na wanakutana naye wapi?
Sasa
Asante.
Hiyo ndio jambo ambao wewe mtazamaji, tunapoendelea na mafundisho haya, ujue Yesu alisema ya kwamba watu wengi watakuja kwa jina lake, watakuja na dini kwa jina lake, watasema Yesu ni Bwana, na watadanganya watu wengi sana na mafundisho ambayo imetungwa tu. Sasa ukweli tumepata ya kwamba Yesu atakuja na kila jicho, hata wewe lazima umuone. Na uliza kama kuna mtu yeyote ambaye amewahi enda mbinguni na amemuona Yesu mawinguni, atupatie hiyo ripoti. Hata wewe akueleza alimuona Yesu saa ngapi. Nao pengine
Mwalimu mwelekezi Ongoro, hata Paulo pia anashuhudia kwamba atakapomaliza kazi yake anatarajia kupewa taji na huyu Yesu atakaporudi. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:6 hadi 8. Paulo anasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa Kwake. Kwa hivyo Paulo pia anatarajia hii haki ambayo Bwana Yesu Kristo mwenyewe ataitoa, na sio kwa watu wote, bali ni wale tu waliopenda kufunuliwa kwake.
Yaani kufunuliwa kwake. Wale wanaopenda kufunuliwa kwake hadharani, mawinguni.
Ni kurudi kwake.
Kurudi kwake mawinguni.
Naam.
Sio kwa siri.
Sio kwa kisiri siri.
Sio kwa siri.
Mwalimu, jambo gani anapokuja hiyo, wale wanaotarajia kurudi kwa Yesu mawinguni, wanangoja tu mambo ya kuona Yesu, mambo ya hadithi zingine hawataki.
Naam. Naam.
Nao ni kitu gani ambao wanatarajia kupokea siku hiyo? Hata tunapoangalia katika kitabu cha Waibrania 9 hapo.
Waibrania 9, fungu lake la 25. Nitasoma mwalimu. Waibrania, kitabu cha Waibrania 9.
Nikusomee?
Kidogo tu. Nisome mwalimu.
Waibrania 9:28.
25.
25 inasema, wala si kwamba ajitoe mara nyingi.
Naam. Oh, 28, 28.
28.
28.
Naam.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili.
Naam. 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 Atatokea mara ya pili.
Samahani. Pasipo dhambi.
Naam.
Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Naam. Naona kwamba mwandishi wa kitabu cha Waibrania ni Paul. Anasema kwamba Kristo wakati ule alipokufa kwa ajili ya wenye dhambi alikufa mara moja. Na sasa kuna tazamio hili, tunatazamia kwamba atatokea mara ya pili. Sasa sio kuja kufa, anakuja kuchukua watu wake waliokuwa na tumaini hili ambalo unalolizungumzia kwamba tunatazamia tumaini lililo kuu la kumuona Yesu Kristo akishuka mawinguni. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa ni mashahidi ambao hali hizi waliuona na wanatupatia habari kamili. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba tunatazamia Kristo kurudi mara ya pili.
Mwalimu, kuna jambo lingine amesema mara ya pili atakapokuja anakuja kwa ajili ya uokovu kwa wale
Wanaotazamia huo uokovu.
Na kumaanisha kuna uokovu, Hata uokovu stages mbili.
Kuna makundi viwili. Naam.
Uokovu stage ya kwanza ambayo mara ya kwanza, Ili mtu anapomwamini Yesu Kristo, unasamehewa dhambi zako zote ambao umetenda.
ni ile alipokufa alipoanguka katika msalaba. Naam. Naam.
Hiyo ndiyo kuokolewa.
Kuokolewa mara ya kwanza.
Sasa baada ya kusamehewa dhambi, hiyo ni wokovu mara ya kwanza.
Naam.
Tena tunangoja wokovu sehemu ya pili, ya kuingia katika uzima milele,
Ya pili atakaporejea, ya kututoa katika ulimwengu huu wa dhambi na kutupeleka katika mahali ambapo tutaishi milele. Na ndio sababu tukasoma ya kwamba hatujafahamu tutakavyokuwa.
Ningependa tuangalie, nifuatilie hii wokovu sehemu ya pili.
Naam.
Na hiyo wokovu sehemu ya pili ni watu gani ambao watapokea hiyo wokovu? Zaburi pia tunaona kama ametupatia
Zaburi 119 mwalimu, fungu la 155. Ina mambo pale Daudi anayazungumzia. Zaburi 119, msikilizaji, mtazamaji, fungu la 155. Niko pale nilisome.
Yes.
Neno la Mungu nasema hivi, wokovu u mbali na wasio haki, maana hawajifunzi amri zako.
Mwalimu Elizabeth, Wokovu ambao Yesu Kristo anakuja kuleta kwa mara ya pili.
Naam.
Zaburi sasa anashuhudia kwamba iko mbali sana na watu ambao hawashiki sheria. Sasa jambo gani unaweza kuangalia?
Sasa tunaona ya kwamba kumbe sheria ndio zinatuongoza. Unaona siku moja mwanasheria alimwendea Yesu akamuuliza afanye nini ili apate uzima wa milele. Akamwambia zishike amri. Akasema hizo nazijua tangu. Akasema umefanya vyema, umebakisha jambo moja. Lakini kiini cha wokovu huu kwa wale ambao wanakuja kupewa ni wale wanaozishika amri za Mungu. Kwa hivyo tunapendekeza amri za Mungu ziwe kwako pamoja na jina la Yesu.
Hizi ndizo zinatutakasa siku baada ya nyingine. Maana sheria inakuonyesha, inakuonya na hatimaye inakuadhibisha ili uweze kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hatimaye nawe utakuwa mrithi wa uzima wa milele.
Ndio sababu ukisoma Yohana 17:17 inasema Yesu alisema
Watakase kwa ile kweli.
Watakase katika huo kweli.
So
Na ndilo neno lako.
So mtazamaji anapomwamini ukweli vile inavyoandikwa katika Biblia anatakaswa na hilo kweli.
Neno lako ndio
Naam.
Na anapokubali kuzika amri za Mungu, Basi anaingia hata Yesu anaporudi mara ya pili ndio ataingia katika uzima wa milele.
Sasa huyu ndiye Mwadventista.
Uzima wa milele.
Maybe ningependa mwalimu wa Siaya kama anaweza kuongeza jambo fulani, maybe unaweza kusoma jambo fulani kwa sababu time pia naona kama inatukimbisha.
Naam.
Kama na mwalimu tuongeze jambo.
Katika hilo hilo dhana kwamba wameahidiwa wokovu, wameahidiwa kina nani? Napata hata Isaya pia ameongezea kuzungumzia juu ya wale watakaopata wokovu. Anasema hivi katika kitabu cha Isaya 25:9. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa hivyo kurudi kwake bado hajarudi. Tunatarajia bado atakaporudi na tutaweza kushangilia kwa furaha atakapotuletea wokovu. Ndio.
Asante. Pengine mwalimu Gladson.
Naam.
Yesu anarudi mara ya pili kuleta wokovu kwa wale wanaomwamini katika kurudi kwake kuonekana Mawinguni.
Naam. mawinguni. Naam.
Na tena kwa wale wanaozishika amri za Mungu.
Naam.
Na hatujajua mara nasema inajulikana Yesu ametoa mawaidha gani ama maonyo gani kuhusu saa na wakati wa kurudi kwake siku hiyo. Zao hapa ndio watu wanachanganyikiwa sana.
Naam.
Hata katika Mariko 30 nini? Mariko, is it 32?
Mariko
Maybe anapoangalia
13, 13 mwalimu. Nafikiria hiyo ndio itatusaidia.
13, 32 na
Mariko 13 32. Ina neno la Mungu linasema hivi. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba. Nafikiria kwamba Yesu alipokuwa anazungumza neno hili, tungelikuwa na muda tungesoma.
Maybe 37, maybe soma 37.
Ama nisome tu. Nikimbia 37. Neno la Mungu linasema hivi. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Yesu alionya dhidi ya utabiri ama kutoa unabii wa uongo. Na kisha Yesu anazungumzia akituonya kila mmoja. Anasema kwamba hamna hata malaika wanaokaa mbinguni hawajui siku, hawajui saa ya kuweza kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili.
Na watu wangapi wamewahi kutabiri ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anakuja mwaka 2000, wengine walikuwa wanasema anakuja mwaka fulani. Hata sasa kuna watu ambao wameset date ya kurudi kwa
Unaona mwalimu hao? Biblia inawaita manabii wa uongo.
Wa uongo.
Kwa hivyo yeyote yule ambaye amewahi sikia unabii wa jinsi ya namna hii, ila Yesu aliweza kutoa onyo na akatutaarifu ya kwamba alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba wakeshe na kuomba. Anasema ya kwamba nawaambia wote kesheni. Yaani ni neno la kutuhakikishia ya kwamba tukeshe kwa maombi, tukiendelea kumtazamia Yesu Kristo aje mara ya pili.
Na pia Yesu anaposema maneno ambayo aliwaambia wanafunzi aambie kila mtu.
Anaambia kila mmoja, hata na sisi, hata na watazamaji wetu.
Mwalimu, katika kurudi kwake hiyo Yesu alidhihirisha wazi kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini kuna mmoja ambaye anajua na anamtaja katika kitabu cha Mathayo 24, 36, 37. Anasema hivi, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae. Na anataja hata na malaika wa mbinguni hawajui. Alafu anasema wala mwana ila Baba peke yake.
Pengine mwalimu, kwa sababu wakati naona kama imeisha, ningependa usome mstari wa 42 pale, hiyo ya Mathayo 24, alafu tuimalizie pale. Leo hivi,
Ndio. Hapa tunapata jambo ambalo Yesu anatuhimiza tufanye katika ile hali ya kumsubiri kurudi kwake mara ya pili. Anasema, nasoma mtazamaji mpendwa, nasoma katika kitabu cha Mathayo 24:42. Anasema hivi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, naona ya kwamba kitu ambayo Yesu Kristo Amesema pale ya kwamba hujui siku wala saa wala dakika. Kitu muhimu ni ya kwamba kesheni. Kukesha ni kumaanisha kwamba unasoma neno la Mungu kila siku na unaishi kulingana na maandiko. Basi unapofuata Biblia husema, basi utaingia katika uzima wa milele. Kwa sababu mtu aliuliza yeye swali katika Luka 10 aya 25, mwalimu, nifanye nini niingie katika uzima wa milele? Akamjibu akasema, imeandikwa nini katika Biblia na wasomaje? Hiyo ndio kitu ambayo itakusaidia. Na tumeona ya kwamba ili uingie katika uzima wa milele lazima uwe na tumaini lenye baraka. Na tumaini lenye baraka ni kumwamini ya kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya pili, na atarudi, kila jicho litamuona. Mambo ya kuona Yesu kurudi kisiri ama secret rapture, hiyo ni the gospel ambayo Yesu alisema ni antichrist. Ukisoma Mathayo 24 kuanzia 26, anasema mtu asikudanganye kwamba anakuja kwa siri. Yesu amesema kuja kwake ni kwa kuonekana. Kwa hivyo hivi leo tumejifunza hayo, na Yesu amesema ya kwamba jihadhari na wewe. Kitu muhimu ya kwamba kesheni. Kukesha ni kumaanisha nini? Mambo ya kukula na kunywa. Ukiendelea ni hiyo sehemu, utaona Yesu anasema kuna watu ambao wanafundisha mambo ya kupanda mbegu, mambo ya tumbo. Hawa watapoteza watu wengi, lakini wewe sahau mambo ya kushughulikia tumbo na mahitaji ya kimwili na mambo ya miujiza na mambo hayo. Wewe ufuate neno na ungoje kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, nawe utabarikiwa. Kwa hivyo kama kuna swali, wewe tuma katika ile namba ambayo iko katika runinga, ama utume kwa 0722 488 993. 0722 488 993. Tuma swali na tutasaidiana, na pia unaweza kututafuta mahali ambao tuko. Hata ukija Bungoma Central utatupata pale na tutasoma zaidi pamoja. Mungu aweze kuwabariki. Maybe
tunaweza omba. Mtakatifu Mungu uliye mkuu, tunakushukuru sana kwa kipindi ambacho kimekwisha kupita. Tumekuwa na ufahamu wa neno lako ya kwamba kurudi kwako ni hakika na ni tumaini lililo kuu kwa wale ambao wanaotazamia wokovu mara ya pili. Msaidie mtazamaji wetu ambao ametenga muda wake kuweza kutazama kipindi hiki, na tuna matumaini ya kwamba wataendelea kujisomea wenyewe na Roho wako Mtakatifu ataendelea kuyafunua mambo haya. Ni siri iliyo kuu kwamba Yesu wewe utakuja katika mawingu, na neno lako linasema kwamba kutakuwa na mwaliko mkubwa wa malaika wengi. Hivyo sisi ambao tunaoishi katika ulimwengu wa kuteseka na kupitia shida nyingi, hebu tuweze kuwa tayari kwa ajili ya siku ile kuu, nasi tuweze kuwa washiriki, kwa kuwa ndio sababu wewe ukafa katika msalaba. Mapenzi yako yatendeke. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante sana.
Kwa hivyo Mungu awabariki.